Je, unaweza kuwa na wimbo ambao unaweza tuimbia?
Naweza kuwa nayo.
Haya, tuimbie tuende kazi.
Dunia yote inayumba yumba, dunia yote inayumba yumba, dunia yake inayumba yumba, kwake Yesu kuna waka moto. Dunia yake inayumba yumba, dunia yake inayumba yumba, dunia yake inayumba yumba, kwake Yesu kuna waka moto.
Alright kabisa, mpenzi mtazamaji, baba amesema kwamba dunia yote inayumba yumba na kwake Yesu kunawaka moto. Kile ambacho nakuomba kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante sana.
Haya, mpenzi mtazamaji, pia dada yuko sambamba hapa kabisa, anataka kutuimbia wimbo. Oh, dada ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Sela.
Sela. Tuimbie wimbo moja tuone.
Haya. Tazameni dunia jinsi ilivyoharibika, dunia ina waya waya, haina msimamo, mataifa yana wasiwasi ya kupindukia. Karibu siku hiyo, kwa wenye matumaini wote watainua mikono kwa furaha wakisema, tumngoje Bwana Yesu aje atuokoe, atuondoe kwenye dhiki za hapa duniani.
Alright, alright. Haya, tosha kabisa, tosha kabisa. Dada amesema kwamba Mungu ataweza kutuokoa na mambo ya dunia jamani. Kile ambacho nakusasa ushatoroka jamani. Kile ninachokusihi ni kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Nanyi pia.
Haya, bye bye.
Haya, bye.
Oh, safi kabisa. Na unaweza kuwa na wimbo ambao unaweza tuimbia?
Nina wimbo mmoja naweza imba.
Ah, twende kazi.
Tsiliyo tsinyumba tsindi tsikwitsanga nitsiyilwa, inyumba yanje yatinya, ndumbakha khulwanda, ndumbakha khulwanda, olwanda lutinyu, shiritsanga olucheka, ndumbakha khulwanda.
Alright kabisa, amesema yombakha khulwanda, hiyo ni Kiluhya, inamaanisha kwamba nyumba yake ama nafsi yake imejengwa katika mwamba ambao uko ni imara, huo mwamba ambao ni Yesu Kristo. Pia mimi nasema kwamba nafsi yangu na maisha yangu ijengwe kwenye mwamba, na kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante nao pia.
Asante. Na unaweza kuwa na wimbo ambao unaweza tuimbia?
Naweza kuwa nao wa Kiluhya.
Ah, twende kazi.
Inzitsanga mberi khunjira inunji, ndetukha omusalaba khulonda Yesu, sindakhakalushe ndakhatsitsachirire, ndakhula nokhusubira nimba ninzifwira, nziriranga, nziriranga, okhunyola amatanyi, nziriranga, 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 okhunyola amatanyi, nziriranga.
Alright kabisa, mpenzi mtazamaji, ndugu amesema nziriranga, ameimba Kiluhya, yaani inamaanisha kwamba ye anaendelea mbele, anajitwika msalaba na kufuata Yesu kila siku, manake leo hana tashwishi. Kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante pia.
Bye bye.
Nao pia.
Kuna wimbo ambao unaweza tuimbia?
Yeah.
Ah, twende kazi.
Natembea mwangazani, natembea mwangazani, natembea mwangazani, natembea mwangazani mwa Yesu. Natembea mwangazani, natembea mwangazani, natembea mwangazani, natembea mwangazani mwa Yesu.
Alright kabisa, ndugu amesema kwamba anatembea katika mwangaza wa Yesu. Pia mimi nasema kwamba ningependa Mungu aweze kunisaidia niweze kutembea katika mwangaza wake. Kile ninachokusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante sana.
Kwa heri.
Asante sana, kwa heri pia.
Haya, unaweza kuwa na wimbo ambao unaweza tuimbia?
Naweza kuwa nao.
Ah, twende kazi.
Maisha yangu mimi ni mafupi sana, yapita kama umande jua liwakapo, yapita kama kivuli lituapo jua. Mimi ni msafiri duniani hapa, nikiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure. Mauti yaningoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari.
Naam, shukrani kabisa. Dada amesema kwamba ukiwa na kila kitu, ukiwa na pesa, ukiwa na mali, ukiwa na magari na kila chochote unachokihitaji, bila Yesu, anasema hiyo ni bure kabisa. Dada, kile ninachokusihi ni kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante sana.
Kwa heri.
Pia nawe asante.